Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, muko wazima? Aha, mimi ni mzima kabisa, Kolomboka mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Niko nakuya kabisa ili kwamba nipate kupatia moja kwa moja habari zetu za siku ya leo. Cardinal Ambongo anaingia naye katika soupçonnement ya kuwa complice ili kwamba apate kuchangia katika mauaji ya Wakongomani na kuujisha Kongo ili kwamba apate kujitajirisha. Cardinal Ambongo, kama vile mnavyojua, ni yeye ambaye anareprésente Église catholique mu Congo, mu DRC. Sasa huyu kumbe iko na jouer rôle ya kuujisha Kongo, eh? Kuujisha Kongo. Donc ni kusema na yeye iko complice parmi, nilibambia bapadiri, nawambia Église catholique hii iko église mbaya ya mashetani. Leo bamekamata matelefone zake zote kuzicheki, bamekutana ma conversation ambaye ameongea na Corneille Nangaa, ameongea même na PKM huko Rwanda, ameongea na watu wengi sana kuhusu vita vyetu, na aliongea nabo si kwamba walikuwa na besoin ya kuongea juu ya amani, hapana, lakini alikuwa anaongea nao ya kwamba vita hivi bameona sa vile biko banaéchouer mafasi mingi, donc inaonyesha kama naye iko complice kabisa totalement ya mauaji yenye iko inakufa Wakongomani wengi. Wandugu wapendwa, tunawaambia kama hii Kongo hii itabeba bamingi bamingi sana, batabebewa, batabebewa, batabebewa. Hii niko nabambia ni kweli, eh? Njo maana hapana fanya blague. Kongo haiko ile Kongo ya zamani. Kongo ni Kongo ya leo ambayo kabisa ni Kongo ya Wakongomani ambayo inaendelea kujitafutia amani yo yenyewe. Wandugu, tusimame imara, Mungu yupo nasi na M23 itajisikilia kumwili yake. Donc ni kusema tushimame imara na tutashinda aba banyanguzi, ivinyanguzi tutavishinda. Juu mi najua kama Kongo ni yetu na Kongo ni ya mababu, hatutachoka. Kuna batu mingi sana biko déjà nyuma ya bagahoko, lakini batasikia haya hapa bientôt, mutasikia haya. Hii niko nabambia ni kweli, tena ni kweli sana, na hatuna budi kusema oh nini nini. Tunayua kama mambo iko naenda kuwa imechafuka huko mbele. Leo Katana kabisa mambo iliharibika Katana, nawaza wengi mnajua Katana kabisa ni mbeba na bangu, babeti ma grand arme na ma petit arme byote balipiga kule kabisa, miziki ya leta mpaka sai Katana vitu vyakuwa kabisa muzuri comme il faut, puisque Katana kabisa batu balianza hata kukimbia, batu banaanza kimbia, batu banaanza kimbilia Kavumu, donc ni kusema biko matata. Vraiment désolé avec Église catholique. Église catholique iko inatuingizia baadui mwinchi depuis AFDL mpaka leo. Église catholique iko na lutter kutuingizia baadui Mkongo. Tunajua ile sana, tunajua ile sana, tunajua ile sana kama muko munatuingizia baadui depuis AFDL mpaka leo, na monsenyere mwenye ana résister munaua sabile kisi muliua Munzihirwa juu aliresistaka iko na baambilisha maukweli. Ndio maana inafaa tunakuwa vigilant. Sikia tangazo ya wazalendo ambao wametangaza kabisa kwa siku ya leo, wamesema kesho hakuna activités zote Nyangezi.
Kila mutu ashinde kwake, hakuna kwenda kumashamba au kumasomo. Hatupendi watu walumie, wa kusikia asikie na wakupenda aache. Tutashimika kesho barrière pale kutoyota ya juu ya macontrôle contre les infiltrés. Ndio vile hii ni tangazo bazalendo banasema kesho busubuhi le 14 banapasha shimika kabisa pale, donc barrière yabo banapasha tia pale ku Toyota pale juu ya kufanya contrôle. Donc ni kusema kesho hakuna mtu kwenda kufasi, donc mbakie kuma nyumba yenu, kila mtu abakie kwake. Munasikia nyinyi wenyewe jinsi gani watoto wa mama wanaendelea kuwapatia tangazo. Mwenye atalumia asiseme oh, hawakusikia tangazo oh, nini wala nini. Vitu vyote biko wazi kwa muda huu, tuko tunaongea hapa, tuko tunaongea ukweli, tena ukweli sana, shie bote tusikilie hapa juu tulishachoka sana na hivi vitu vyenye tuko amo, tunachoka. Tunachoka. Ifo sasa kuambia watu tu kweli, juu kweli itatuweka huru. Ndio vile Biblia inasema kweli itatuweka huru. Kuko batu biko banajificha, banajificha nyuma, oh, ce sont des serviteurs de Dieu. Tuko na bapastere mingi tunayua biko nyuma ya M23 na abo njo balisoutenir M23 kufanya sensibilisation même muba Kristu. Unaona ile kitu, eh? Donc unakutana mutu anafanya sensibilisation même kuba Kristu yake juu ya kusoutenir ile kama njo AFC, kama njo banini, kama njo banini, sijue siko nafanya propagande hapa. Donc ni kusema bagaoko baliingia même mu bapasteur, Même mu bapasteur baliingia. Mina kwambia bitu biko matata, tulishayua, tunayua bapasteur benye biko nyuma ya ibi, tunayua na tutabadénoncer hapa mwa hizi siku hapa. Kama tu unayua unafanyaka vile, tia Biblia chini, endelea na politiki, wala uache politiki uendelee na Biblia. Saa bazalendo bataingia, uanze kimbia na weye juu abata kuachia pepo. Hakuna vya kusema oh nini nini. Huku Ruduvira garçon moya motard alikuwa na moto yake, banamukamata banamukata pua, banamukamata kabisa, pua inaenda kabisa, migulu yote banavunja vunja, banachana chana kabisa mzuri mzuri sana, wenye biko na chana brochette. Mais bahati ya Mungu kaka ayadaye ifo tukwenda kwa hopitali bamushone ile lipua enye kaba balikuwa napenda bapanule lipua njo misiyue, banakamata lipua yote banaangusha chini kabisa, banakata lipua ya kaka. Mais Mungu gisi angani nalinda, njo mimi nabambiaka kama Mungu ayakupana make na ayakupana tu. Njo ile. Ce dimanche, des affrontements entre les Wazalendo ont été signalés dans plusieurs localités dans le territoire de Rutshuru, précisément dans les chefferies de Bwito, localité Kiahemba, Kichanga na Kinyanguku, Mubashobya, Binkuba et Mudugu de Karambi, Mudugudu de Karambi. Des pillages et des incendies des maisons ont été signalés dans les mêmes zones durant l'affrontement. Malgré les négociations de Doha et Washington, la population de la zone sous contrôle du RDF M23 souffrant Énormément à Kiwanja. Cette nuit du samedi au dimanche, une jeune garçon a été égorgé et une fille, Adeline, coupée à la machette par les RDF M23. Muko munanisikilia, munanisikilia bandugu yangu, hmm? Huyu garçon balimukata na mpanga, huyu dada Adeline mwa hii tu usiku anatoka kikwenda churuza ba mipanga, anakata mipanga, hmm? Tu vois que hivi vitu haiko vitu ya mzuri vraiment, bandugu yangu, il faut kuangalia gisi gani ya kuacha na kupiganisha bwana batoke nchi yetu. Mais tunashukuru, tunasema bravo bazalendo yote ya Nord Kivu, nabo biko banafanya kazi juu Muruchuru vraiment biko wanafanya kazi huku Bwito, Kiwanja, Kichanga na Kinyangungu na Bushobyo kule kote biko na Karambi biko wanafanya kazi kabisa na bashafukuza M23 partout. Donc niko nakwambia kama mambo iko matata, mambo iko matata. Tulishawambia tangazo kama kesho batu ya Nyangezi musitoke kwenu kumanyumba juu kutalia mbunda, kutalia mbunda pale ya kukuya tie le barriere pale, il faut kambunda kapige kabisa mzuri. So we ukienda kubulo takunyola, takunyola kabisa et ça va devenir grave kabisa. Cardinal Ambongo, Ambongo Cardinal masolo ezaka kaboni Ambongo banamkutana kabisa kipelekese iko na mabule makope za danger kabisa iko na makope za danger ewane na aba banyanguzi na amekamatwa Kinshasa. Vraiment hapa ni sawa kabisa, tunasema bravo Fatshi Béton na ANR kabisa, info tunakuwa kabisa na espionnage moya mkubwa juu basituzoea baimbwa baye baimbwa basituzoe kabisa, hatuna haja ya kuzoeana nabo. FARDC déjà iko Luvungi, iko déjà Luvungi kabisa avec vivacité. Rasta ambaye balifunga juzi hapa Goma, mpaka hivi hatujui mambo iko namna gani. Gara le Nyarwizima Karale Bukavu depuis aux environs de 19h de ce dimanche 13, la peur des dégâts risque d'être catastrophe si aucune intervention rapide n'est déployée pour sauver la situation. Donc manyumba zimewaka zimelungula kabisa Ugarale, vitu ni matata kabisa, mpaka hivi hatujue mambo iko namuna gani. Tunasema tunakatala esclavage, esclavage toboyi yango na mboka na biso. Toza ba esclave te, biso toza bana mboka, bana Congo, toza kaka bana Congo, tolingi esclavage te, hein? Bino bandeko bolingi bopesa biso ba esclavage, bolingi botia biso na kati ya esclavage, mais toboyi, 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 toboyi vraiment, kasi toboyi, hein? Soki tolobi toboyi, toboyi, eza kaka esclavage nde toboyi, hein? Bandugu yangu wapenzi ambao muko pamoja na Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, nawaambia ya kwamba mnaweza mkaponde subscribe, mnaweza mnaponda subscribe kwa wingi na kufanya share kwa watu wengi, ili kwamba tupate kuwa tukiwapa moja kwa moja habari zetu za kila siku. Leo dimanche, Leo dimanche batu balienda kukanisa, baliomba bamoja na wengine hawakupata muda wa kwenda kanisani, walibaki manyumbani. Lakini kesho tobandi mosala ya bitumba, bitumba ekobanda lobi na Nyangezi, pe bitumba ekozala kaka na Kavumu na Katana. Il faut biloko ebandi. Soki bino ba M23 boyokaki te, bokoyoka eloko lelo oyo. Tokotuna bino nani atindaki bino bobomaka bato, bokoyoka eloko. Nani atindeli bino konyokola bato, nakoyoka eloko. Sikoyo bokoyoka eloko parce que biso ba Congolais de père de mère toboyi, tosiliki, toza kaka na lunguna moko ya mabe. Soki tozwi bino bokomona eloko. Bokomona eloko. Bandeko na biso, batoto ya mboka, batoto ya mboka, tulamuke, tosala mosala ya bien ya kosunga mboka na biso. Bakatoliki bale ba cardinal catholique deja tulisha bajua, tulisha ya mapuche zenu, mabule zenu, makope zenu. Hatukatale eglise, hatukatale Wakristu, tunakatala watu wabaya kwetu, tunakatala. Esi osi muna oze munaendelea na ile manani omwe tunafunga kanisa ya Katolike Mukongo, mais musitudirige puisque amuko ba politicien, vous êtes des pasteurs, vous êtes des prêtres, vous êtes des nini. Nyie bote tutabafata nyuma ya hivi justice iko muyue vile. Le gouvernement congolais a signalé un renforcement en troupes de plus de 60 000 éléments armés et matériels significatifs de agresseurs rwandais sur les lignes de front, notamment au Sud Kivu, dans l'objet de prendre Uvira. Qui peut nous expliquer l'importance de l'accord de Washington? Nani mwenye atatuambia importance, important, ya nani ya ile masignature yabo? Okay. Des coups de balles ont retenti vers 21h. Hein? Vers 21h ce samedi, vers ancienne coopérative dans les villes de Bukavu, dans la ville de Bukavu plutôt. Il s'agit notamment des bandits voleurs mais armés qui opèrent de cette partie de la ville. Mutaniambia ae kama bamwizi biko muvile ya Bukavu na bagaoko biko ndani. Mukotu munayua kama deja bagaoko ndio biko nafanya maoperation zabo mwele usiku, byote biko kichwabo. Donc affrontement entre M23 AFC, nous sommes dimanche le 13 juillet 2025 à 7h55 maboro zilianza piga, maboro zilianza piga na renforcement militaire yabo ilianza kuonekana kabisa, aki banapitisha maboro ya mingi sana. Donc ni kusema il faut tunachecker batu yote, batu yote nafaa banakuwa checking juu tulishaona kama bagaoko biko ba mingi sana, ko bagaoko bakikongomani benye banazaliwa kubabama na bababa hapa, et ce sont des gaoko. Walungu, Nyangezi, Kalehe, Kabare est sous contrôle des Wazalendo et les FARDC. Toute personne qui avait soutenu l'ennemi, rendez-vous à Bukavu. Évitez des vagabondages niveau d'essence. Kamagema, Nyawera, Nous allons passer directement jusqu'à Kigali, Rwanda. Unasikia ndio rendez-vous ile. Chers compatriotes congolais, chers compatriotes congolais, congolaises, je tiens toujours à remercier les Wazalendo et les FARDC partout sur les lignes de front. Moi, le garant de la nation, je suis prêt pour la guerre, soit par la diplomatie, ou soit pour la guerre pour récupérer nos villes, la ville de Bukavu et la ville de Goma. Mes très chers Wazalendo.